Nakumbuka kule kwenye mtandao wa Jamii Forum tulilalamika sana wakati mzee baba ananunua ndege kwa kupiga tanchi. Hata kama ndege zilikuwa sio zetu, kama tuna keshi lete mzigo nyumbani. Tukasema kwa nini tumekimbia kununua ndege bila business plan?
Ndio.
Yani tumetangulia kuleta mandege. Kwa lugha nyingine tulikurupuka, au unaogopa kutumia hilo neno litakuwa kali kidogo?
Hapana, ilikuwa ni lazima tuwe na ndege zetu kwa sababu yule bwana alikuwa hapendi vitu vya wageni.
Na
Marehemu alikuwa hapendi kuona Tanzania vitu vingi vya wageni ndio vina dominate afu vya kwetu havifanyi kazi. Kwa hiyo ile ilikuwa ni extreme nationalism, ile ilikuwa imemzidia, kwa hiyo akawa anavileta, lakini sasa plani, ruti, uendeshaji, usimamizi, maintenance, hujuma za kimataifa za biashara za ndege zikoje? Tukianza kupata ushindani, competitor wetu mkubwa ni nani? Ni Kenya Airways. Tuna mbinu gani za kuweza kufanya lobbying ili kumshusha Kenya Airways tupate sisi hayo mambo? Lakini ndege zilikuja kwanza, afu mpango baadaye.
Okay.
Nini kilipaswa kutanguliwa kabla? Maana kwa sababu maana kama kuna jambo tulilitanguliza ambalo halikustahili kutanguliwa.
Kwanza kabla ya yote tulipaswa kama tungekuwa ni nchi ya kibepari, tungetafuta shirika kwanza la ndege la nchi nyingine tukanunua hisa, tukapeleka wataalamu wetu wakawa wanaanza kujifunza kuendesha na nini, alafu baadaye tukanunua ndege tukawaleta tukawapa shirika letu. Hiyo
Inaitwa economic intelligence.
Yani tungeanza kwanza kununua hisa, tungeenda Ethiopia Airways tukapiga hodi, bwana Ethiopia Airways, shirika lenu la ndege linafanya vizuri, tunanunua hisa 7%. Tukishanunua hisa 7%, keshi hela yetu hii hapa, au thamani bondi yetu hii hapa, dhahabu au almasi au shaba. Sasa tunaleta wataalamu wetu 30, maafisa usalama, wataalamu wa ndege, wataalamu wa IT, wataalamu wa uchumi, watakuja huku, watakuwa wanatembea na shirika, wanajifunza, watakuwa kwenye sehemu ya maamuzi. Baada ya miaka 3 tunawachukua wale mashirika yetu, tunanunua ndege, tunaanza kujua ruti ya Las Vegas inataka nini, ruti ya Dubai inataka nini, ruti ya South Africa inataka nini.
Nzuri kabisa hiyo nzuri hiyo anayoisema China wamefanya.
Kwa hiyo tafsiri rahisi tunataka kusema ni kwamba wakati mwingine hasara inayozungumzwa hapa na CAG sio uzembe wa wakuu wa taasisi na watumishi, kwa sababu taswira tulionayo ni kwamba mabilioni yanapigwa kwenye hizi ofisi na mashirika. Kwa hiyo inawezekana wakati mwingine hiyo perception isiwe sahihi.
Sio sahihi sana. Unajua kila mtu yuko sahihi kwa kile anachokiamini. Kuna mtu mwingine anaweza kaamini studio ni ya rangi ya kijani, hata umwambie sio ya kijani, hii ni kijani. Lakini kiujumla ni kwamba ni lazima tufanye utafiti, kwa sababu sasa hivi hizi biashara za ndege sisi ni wapya. Unapokuwa mpya ni rahisi kukandamizwa na kupigwa lungu na watu waliotangulia. Kwa hiyo lazima tutangulize intelijensia ya kiuchumi, tutafute wataalamu wa sheria, uchumi, siasa, diplomasia, masuala ya kijeshi na kivita, masuala ya lobbying, yani mtu amebobea kwenye ushawishi. Hawa watu tuwatume sehemu mbalimbali waende wakajifunze kwa ajili ya maslahi ya taifa, ili tukiwaleta hapa waje watupe vitu ambavyo ni tangible. Wakati huo serikali ifanyie kazi yale mambo ambayo yanasemwa. Kuna kitu kinaitwa intelligence failure. Kama umewahi kumsikia mwanafalsafa wa jenerali wa zamani wa Kichina anaitwa Sun Tzu, kwenye kitabu chake cha The Art of War, amesema hivi: intelijensia ya nchi huwa inafeli kwa sababu zifuatazo. Moja, maafisa wa intelijensia wameona jambo, wameshauri, mamlaka imepuuza. Sijui kama inaitwa intelligence failure. Mbili, maafisa wameona jambo lakini ile jambo limekwenda kule, bajeti imekwama ya kutekeleza hilo jambo. Tatu, maafisa wameliona jambo alafu wamekaa kimya ili balaa litokee, ili serikali ipate kujifunza kwa kuona balaa. Nne, maafisa wameona jambo lakini lile jambo haliwezekani kutekelezeka.
Tunaling'ang'ania.
Tunaling'ang'ania lakini limeshatushinda, haliwezekani. Au maafisa hawakuona jambo na mamlaka zile, bunge, serikali, mahakama na watu wengine, na wenyewe pia hawakuona jambo, limekuja ghafla kama radi.
Hiyo ni tunaita kisheria force majeure.
Limekuja kama radi.
Force majeure.
Sasa swali linakuja, je, sisi tunajuaje kama watu hawajashauri mapema kwamba bana, kwa mwenendo huu tunakoelekea huu? Na ndio maana wanauchumi huwa tunasema, huwa tunatabiri kwamba kwa mwenendo huu wa hii mic inayoitumia hii, kesho itaacha kuzungumza, lazima ifanyiwe nani mapema, itengenezwe mapema.
Linasema mapema kabisa hayo.
Mapema. Lakini bosi anasema na bajeti ya kununua mic subiri mwezi wa 7.
Kesho mic inakufa. Nitaambia kwa sababu mimi ndo mkurugenzi wa hizi mic, nitaambia mimi ni mzembe. Lakini mimi nilishafanya majukumu yangu, nikapeleka mbele mafaili nimeandika, nikapeleka mbele, nasubiria bajeti. Mimi sina bajeti.
Au
Ndio unarudi pale upande wa pili kwamba mfano mimi kuna wakati na question vitu. Hiyo sasa mimi nazungumza kuhusu perception za nje kwamba ATCL anafanya biashara. Sijui unielewa.
SGR anafanya na inajaa.
SGA TRC anafanya biashara.
TANESCO anafanya biashara na yuko peke yake.
TANESCO anafanya biashara na yuko peke yake. Yaani kweli anategemea bajeti kutoka serikali kuu ili yeye aweze kumwendesha, wakati kuna hela tunajua anaingiza ya pale. Ili likoje?
Sasa umeshawahi kusikia akaunti za serikali? Yaani mfano wewe ukinunua umeme, unajua ile hela inaenda moja kwa moja kule hazina. Alafu serikali kuu huwa inapanga kila sehemu ipeleke shilingi ngapi ngapi, nadhani unajua.
Najua.
Kwa hiyo sio kwamba eti mkurugenzi wa angalia, sio kwamba eti mkurugenzi wa TANESCO anaenda kuchukua hela benki afu anapanga.
Na ndio kazi ya CAG kuidhinisha.
Yeye anaandika na watu wanakuja wanakagua kagua anapeleka kule. Wale watu ndio wanamletea. Sio kwamba yeye mwenyewe pia anasubiri.
Anajua tu nimeingiza kiasi fulani.
Anajua tu kwamba kwa sababu Tanzania watumiaji wa umeme labda wako milioni 52. Kila kwa mwezi huu manunuzi ya umeme tumepata hivi zimeenda kule. Kwa wale ndio watakapato jumlisha nini ni wewe, bajeti yako hii hapa unaletewa. Sasa kule mfumo wa kuletewa kupokea, unaweza ukaletewa mapema, ukachelewa kuletewa kwa sababu kuna factor nyingi zinazopelekea.
Au ukaletewa kidogo ya kile ulichokiomba.
Yeah.
Au umeomba bilioni 300 umebana kwa hali tulionao sasa hivi pokea bilioni 80, mjibane bane hapo.
Hilo kweli linatokea. Mimi bahati nzuri, unasikia, mimi bahati nzuri yule Dr. Ayub Rioba aliyokuwa mkurugenzi wa TBC ni classmate wangu pale Ilboru. Kwa hiyo tukawa tunazungumza muda fulani, namuuliza bwana Ayub, mbona naona kama TBC unaweza ukakimbia? Akaniambia bwana Pascal, wewe hujui. Yani yeye amekuwa mkurugenzi pale kwa muda wa miaka 10, alitaka kufanya mambo makubwa, hakuna mfano. Lakini zile taratibu za kiserikali za manunuzi za
There is a stumbling block.
Hazitaki ndio.
fedha, yani unakuwa huwezi kukimbia. Na yule jamaa ni mtu wa Musoma, kuna wakati anataka kukasirika kwamba bwana, yani naweza nikapiga meza nikawachia kazi yao, lakini kistaarabu bwana, hapana. Kwa hiyo ameweza kudumu pale miaka 10.
Na ndo taratibu
Kwa sababu ile sio shirika binafsi, kwa maana kwamba huyo ndo director anajua anatoa hela hapo hapo kazi inafanyika.
Yeah. Yes.
Hapana, utaratibu huu uende huku uende huku uende huku uende huku uende huku uende huku, ile ndio inachelewesha.
Tunataka na amemaliza, japo amemaliza vizuri miaka yake 10 na amefanya makubwa, lakini kiukweli na ujua urasimu wa serikali. Labda nikuulize swali moja dogo ambalo ni la kweli na pia utuambie kiuchumi. Hizi hasara ambazo CAG anasema zimepatikana, yani huyu ameoperate kwa hasara, kwa hasara, kwa hasara, baadhi ya miradi ya tenda gharama zinaongezeka, zinaongezeka. Ni watu wanapiga hela ama hela zina, yani kuna tokeaje?
Ama ikoje?
Kwa sababu picha ambayo inatengenezwa huku mtaani, mimi nasoma kwenye mitandao na kwenye magrupu yangu, kuna mtu mpaka analia kwamba bwana jamaa
Sasa hapo
Nchi watu watafuna kweli kweli.
amepiga sana hela.
hapana,
Ni kweli hela zinapigwa au ni mambo ya mahesabu mahesabu?
tuanzie nani PPRA, manunuzi yako hivyo, wanasema tendering. Wanasema lazima kuna kubidi tenda, lazima kuwe kuna competitive kuepusha rushwa na urasimu. Mayala hapa ni mkurugenzi wa halmashauri labda ya Kinondoni. Ametangaza tenda ya kukusanya takataka, yamekuja makampuni 10. Kila kampuni imetaja sifa zake na vifaa vyake na gharama zake. Mayala amekaa na watu wake pale, meya, malasi, madasi na maafisa usalama pale wamekaa wamejadili, na wale wa PPRA maafisa wamekuja wamesema
Mayala
tumpe tenda, tumpe kampuni fulani imekidhi. Ile kampuni imeenda ime underperform, imesababisha hasara, imesababisha
hasara.
ikija sika Mayala alishirikiana na ile kampuni kupiga hela, au ile kampuni ya Mayala. Ah, yule jamaa ile
Na ni ngumu, lakini ni ngumu Mayala kuchomoka hapo kwenye hilo. Anachomokaje?
Ila pia kitu ambacho lazima tukubali, yani pia katika kuzungumza ukweli, yani kibinadamu, yani bwana, pia kuna hela zinapigwa, lazima tukubali, usikatae, kwa sababu ukiangalia barabara zetu, yale mandinga ya barabarani, ukienda huko maeneo ya Mbweni Mbweni, hivyo viota vinavyoibuka, hayo majumba, yani unakuja kusema yanatengenezwa kwa hela gani hizi?
Anachomokaje?
Yani ina maana kwamba pia pamoja na kwamba ni kweli gharama zinaongezeka, lakini pia yani kuna kaukweli kwamba pia kuna wenzetu kidogo wana Kula kidogo.
Wanasema in public service the issue of integrity is paradox.
Nini maana yake?
In public service the issue of integrity is paradox. Yaani kwenye utumishi wa umma swala la uadilifu, integrity ni paradox, ni kitendawili. Ni
Kitendawili. No. Bwana, tutamtafuta mtu anaitwa Ludovick Uto.
Uto.
Ana taasisi yake ya wajibu. Aje atuambie huu uadilifu kwenye utumishi wa umma na haya matokeo ya hii ripoti ya CAG, kwa sababu naye alikuwaga CAG. Tutamtafuta kuendelea kuichambua kwa sababu ni ripoti kubwa mno
Kwa sababu tulishuhudia kipindi cha Rais Magufuli, na sasa hivi wakurugenzi wakuu na wabunge watapelekwa na TAKUKURU na washikilia kwa kujaribu aidha kujaribu kutafuta kufanya udanganyifu, lakini kuna zamani kulikuwa kuna kashfa ya kufoji risiti, kufanya manunuzi hewa, kufanya malipo hewa,
mpaka wafanyakazi hewa
mpaka kuwe na wafanyakazi, yani mkurugenzi mtu anakufa, mwalimu anakufa au daktari, afa anashindwa kupeleka jina la mtu aliyekufa kule nani hazina.
anaendelea kuvuta hela yake.
Kwa hiyo ile swala kama sema in public service the issue of integrity is paradox. Swala la uadilifu kwenye utumishi wa umma ni kitendawili. Uadilifu sio ugonjwa kwamba unaweza kaambukizwa, sio kama nani mafua unaweza kumuambukiza. Ni tabia ya mtu, ni historia, dini, malezi, mazingira ya mtu aliyokulia, shauku, exposure. Kwa hiyo uadilifu una mambo mengi sana ndani yake. Kwa hiyo huwezi kumwekea mtu garanti kwamba huyu ni mwadilifu kwa 100%.
Kwa hiyo kwa lugha nyingine ni unasikia ni kwamba kuwaeleza Watanzania, ndugu zetu wa Tanzania, hii ripoti ya CAG ambayo inaonyesha kuna madudu.
Kuna madudu.
Hayo madudu sio madudu ya serikali, ni madudu ya hao jamaa anasema ni individual, yani au majizi, au kama majizi yapo ni majizi individual, sio kwamba serikali yetu ni serikali ya majizi.
Ni swala la pesa. Mtu sasa mfano mtu anafoji risiti, lengo lake ni nini?
Pesa, pesa kaka,
Mtu anafoji, watu wanatengeneza kikao bandia kwamba tulikaa Bagamoyo hoteli fulani tukajadili kikao kazi, tulitumia milioni 210. Kumbe hicho kikao mnaweza mkakaa hata kwenye ukumbi wa Benjamin Mkapa pale, mkanywa na maji ya 500 500, mkanywa na soda, mkakaa mkasave fedha za ukumbi. Lakini kingine, serikali ni lazima ipunguze matumizi yasiyo na lazima.
Ukimaanisha
hilo neno, hilo neno,
Mfano yasiyo lazima. Mfano sasa hivi tuna vita inaendelea kati ya huko Mashariki ya Kati, mafuta yatapanda baada ya kufungwa kwa mlango bahari wa Hormuz. Kwa hiyo sasa, mfano Dar es Salaam kuna ufunguzi labda wa jengo muhimu Kigamboni. Haiwezekani mkuu wa mkoa awe na gari, mkuu wa wilaya awe na gari, katibu tawala, mkurugenzi, sijui meneja nini.
magari 200
Kwa nini afu yale magari yakifika kule yote yanakuwa hivi, masaa matatu yako hivi bila kuzima? Kwa nini watu mradi kila mtu
kwa ajili ya kwenda kufungua hilo jengo?
Na wote wanatoka ofisi moja.
anaenda na gari yake? Sasa kwa nini wasichukue special hire Costa wakae wote, yule mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa, katibu tawala, mkurugenzi, afu mbele escort ya polisi waende wakague, afu warudishe ofisini? Mbona kipindi cha Mwalimu Nyerere wabunge walikuwa wanapanda mabasi hapa wanakwenda Dodoma, na kama wabunge 50 60 kwenye basi moja wanakwenda. Kwa nini sasa hivi tupunguze matumizi yasiyo na lazima? Mfano, baadhi ya vikao kazi ambayo havihusu siri za serikali, kwa nini visifanyike kwa njia ya mtandao kuliko kuwakusanya labda makatibu tawala wote nchi nzima unawakutana nao Arusha? Kwa nini msifanye kwa njia ya mkutano, kwa njia ya Zoom, kwa njia ya video na kwa njia zingine ambazo zinaweza zikapunguza fedha za kila siku za operation, kwa sababu fedha za kazi maalum za operation ni nyingi mno.
Moja ya faida kubwa za serikali si ndio zile per diem na marupurupu.
Haya yanatakiwa
Tukianza kufanya mikutano online, hizo per diem zitokee wapi? Wewe bwana, wewe bwana.